Yes, mambo vipi? E bwana, karibu katika channel yetu ya Bongo Feeds. Na kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali usisite sasa kusubscribe kuendelea kupata taarifa mbalimbali tunazokuletea kuhusiana na masuala haya ya wasanii. Yes, na mambo na vitimtim mbalimbali vinavyotokea katika masuala ya Bongo na Afrika nzima kwa ujumla. Okay. E bwana, ni kuhusiana na Mange Kimambi kutoa ushahidi baada ya vuguvugu ya ugomvi kati ya Mange Kimambi na Lulu. Umeona? Kumbuka hapa katikati kumekuwa na ugomvi wa watu hawa wawili, Mange na Lulu, baada ya Mange kusema kwamba Lulu ni mwathirika wa ugonjwa wa ukimwi. Umeona? By the way, Mange Kimambi amefunguka na kusema ushahidi wake ama nani Lulu alipata ukimwi wakati akiwa gerezani. Ikumbuka kwamba aliendaga Lulu alihukumiwaga gerezani kifungo cha muda fulani hivi, wakati ule akiwa na kesi ya kumuua Steven Kanumba. Baada ya kufungwa gerezani, basi kule alikuwa anahudumiwa na kigogo mmoja hivi wa serikali ambaye kwa sasa hivi ni marehemu, ambaye anajulikana kama kwa jina la Captain Komba. Ndiye alikuwa akimsimamia Lulu na kumhudumia kwa kila kitu wakati Lulu yupo gerezani. Sasa wakati anamhudumia, maana yake alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Lulu ama Elizabeth Michael. So baada ya kuwa na mahusiano naye kwamba aliambukizwa ukimwi kwa wakati huo. So this time now maanake anamaanisha kwamba Lulu ameweza kumwambukiza na Majizo ugonjwa huo wa ukimwi, na wote waliotembea nao it means kwamba ameweza kuambukiza ugonjwa huo. Sasa Lulu yeye amefunguka na kusema sio kweli, na kama ana uhakika wa hicho kitu anachokisema basi waite press conference ambapo Lulu atapimwa live. Imeona, waite press conference ambayo Lulu atapimwa live, itakuwa inarushwa na Mange Kimambi mwenyewe akiwepo, oh yes, ili kuthibitishia umma kwamba yeye ni mzima. So hii ni mtafaruku sasa, tujajua ukweli uko wapi na uongo uko wapi. Anyway, wacha tuendelee kuona kitu gani kitatokea, pengine tutakuja kupata ukweli halisi, pengine labda mtu wa tatu atokee, tuone kuhusiana na atuthibitishie kuhusiana na taarifa hii inayoendelea katika mitandao. Okay, yeah.